Viungo wa Yanga ambao msimu uliomalizika ama wachezaji wa Yanga waliomaliza msimu uliopita na idadi nzuri ya assist, unamkuta Pacome Zouzoua katika hiyo orodha, lazima utamkuta pia na Max Nzengeli ambao ndio alikuwa ndo top assister katika msimu uliomalizika. Walimaliza msimu wote wakiwa wametoa assist 9 kila mmoja. Wanaofuatia wengine walikuwa wametoa assist 8, 7 pamoja na Aziz Ki ambaye ameshaondoka. Lakini hao wawili peke yake wakiungana na wengine wa Yanga ambao watakuwa wanashirikiana kwa pamoja ndani ya timu, pasi zao za mwisho zinaweza zikamfanya Andy Boyeli kubadilisha ile narration kutoka zero hadi kuwa hero. Na kuna ile kauli ambayo ni maarufu sana, from zero to hero. Inaweza kubadilisha hiyo narration na watu wakabadilisha hata kauli zao. Msimu anapoingia anaonekana ni kwamba sio striker ambaye ni bora, magoli 6 katika ligi ya Zambia kuja katika ligi ya Tanzania, hilo ni daraja la mchezaji ambaye anapaswa kucheza katika timu za Pamba, Coastal Union, Namungo, JKT Tanzania. Sio kwamba ni striker mbaya, lakini hadhi yake ni inaenda huko. Lakini timu kama Yanga inapomsajili huyu mchezaji, maana yake hata wao wenyewe pia wamefanya evaluation zao kwamba katika huu msimu tuna mastriker watatu ambao tunawategemea katika timu, lakini inabidi tuongeze striker mwingine ambaye atakuwa anawasaidia hawa. Msimu uliomalizika hawa mastriker watatu, kuna mmoja ama wawili ambao walicheza mechi pungufu kuliko ambazo sisi tulikuwa tumewa project wazimalize katika msimu. Kwa maana zile mechi ambazo ziko projected kwa wachezaji, kuna wawili ambao hawakuweza kuzimaliza either kutokana na majeraha ama kutokana na adhabu za kadi, na nani ambaye atakuja kuwasaidia katika hizo nafasi? Wakaona Andy Boyeli anafaa katika hilo. Lakini sasa katika swala la yeye kutoa mchango wa asilimia kubwa kwenye timu, hilo litategemea namna ambavyo Romain Folz na wasaidizi wake watakapotengeneza mfumo ama mkakati wa kucheza pamoja na Andy Boyeli kwa jinsi ubora wake unapoishia, lakini sio kumlazimisha afanye vitu kama alivyokuwa anafanya Fiston Kalala Mayele, ingawa hata kwenye kiuchezaji anaonekana kufanana, kwa sababu huyu sio striker ambaye anaweza kusimama kama namba 9 asubiri mipira, bali anaweza akatoka nje ya boksi na kulink up na wenzake. Kuna goli aliwafunga Simba lile katika mashindano ya ni dhidi ya Power Dynamos. Aliwafunga Simba akitokea nje ya 18. Hizo ni attribute ambazo pia Fiston Kalala Mayele alikuwa na offer Dar es Salaam Young Africans. Mayele alikuwa na uwezo akadribble mpira kutoka katikati mwa uwanja hadi katika box, akalink na mchezaji mwenzake na akaweza kufunga. Hicho ni kitu ambacho Boyeli anaweza kufanya kwa asilimia kubwa sana, lakini angalau ameonyesha hiyo quality.